Ukiyafanya hayo ambayo yanampendeza Mungu, na yatapendeza binadamu wa aina yoyote, kwa sababu kila mtu anapenda mtu mwaminifu, mtu mchapakazi.
Yo.
Kuna mtu anachukia? Mimi mwenyewe ndio watu naotaka kufanya nao kazi, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani. Mtu mwenye hizo quality tu za kimungu, lazima utakuwa mkweli, lazima utakuwa unapenda kazi, lazima utataka kumkwaza bosi wako, si ndio?
Ndiyo.
Yeah, wewe ukiwa hivyo unatoboa. Lakini ukiwa na tamaa, umemwona bwana nani? Unatuambia jamani nimefiwa, kumbe hujafiwa, kuna mtu huko ameshakupaki. Haya, haufiki kokote. Kesho na kesho kutwa tu wanakujaga wadada, oh, Joy sasa na mtoto hivi naweza kuja unipeleke kazini? We, wapi na mtoto? Eh? Unajua kuna mwanaume alinidanganya. Sawa, haina neno. Sasa inabidi unani, wanasema wewe ukishavulia maji
Chacha.
lazima uoge. Utafanyaje? Nani hamna bosi anataka dada na mtoto. Kwa hiyo sasa ukatafutia ila beseni la mboga, mtoto mgongoni, upambane na jua. Ndio hivyo. Lakini ungejiandaa mapema, ungesikiliza ushauri uliopewa, si ungekaa, ungekuwa una biashara yako. Bwana akija hata akikutoroka, si bado unatengeneza hela. Huna haja ya kukimbizana. Mimi na watoto wangu hapo wanaendelea kusoma, wanaendelea kula, hatuna shida. Why? Nilijiandaa. Kwa hata mwanamume akirukaruka, mimi maisha yanaendelea. Sasa hivi na ndoa
Tatu.
ya ni kawaida.
Tatu.
Mwana huwezi kufia kwenye ndoa kwa sababu hakuna kaburi la wanandoa wala mbinguni, hakuna cheti. Yaani tukifika pale hatuendi mme na Yesu alisema kwanza mbinguni huko amendi kama mme na mke.
Mke.
Mwe mnasoma Biblia. Kuna mtu alimuuliza, vipi sasa huyu mama mtu wa kwanza mume wake alikufa, akarithiwa na ndugu yake, wa pili mpaka wakafika 7. Mwishowe na mama akafa. Wakamuuliza sasa Bwana Yesu itakuwaje? Akasema, kumbe hamjui huko mbinguni hamna mambo ya ndoa. Tukishakufa huko kila mtu anapambana na hali yake.
Yake.
Sijui naelewana eh?
Ndiyo.
Lakini najua mmefundishwa kung'ang'ana na ndoa zenu mpaka kifo kiwatenganishe. Si ndio? Ila ni kwa watu wenye Roho Mtakatifu. Mwanaume ambaye atakutendea wema, sawa?
Ndiyo.
Ndiyo.
Mwanaume atakaye kupenda, hao ndio kusudi la Mungu. Ile ndoa mpaka kifo kiwatenganishe iko pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Sawa? Na hapo nakazia kabisa kwa sababu wanawake wengi wameshadanganywa na ule mstari wa laana ambao Mungu aliwalaani baada ya kutenda kosa. Kwamba mwanaume atakutawala, tamaa yako itakuwa kwa mwanaume naye atafanya nini? Atakutawala. Ule ni mstari wa laana ambao ulishaondolewa tunapozungumzia masuala ya ukombozi, masuala ya Kristo. Thank you very much. Kwa hiyo usikubali kufia kwenye ndoa. Kufia kwenye ndoa sio sifa. Ukatili sio sifa. Na ukisema unaacha kazi yako, unaacha kutafuta hela, unaenda kwa mwanaume, unaenda kujidumbukiza kaburini. Hautaweza kuishi maisha yako unayoyataka. Kama unapenda kuweka kucha kama mimi utaweka, mwanaume atakwambia makucha gani? Mwanamke gani? Si umevaa nini? Si unafanyaje? Yaani wewe utakuwa kama sijui hata dada yake wa kazi utakuwa, wadada wa kazi wana nafuu. Na mimi hicho ndio kitu ambacho natamani wanawake wajifunze ili waishi kwa maisha yao hapa duniani. Sisi hatuendi kutawala mbinguni, tumepewa dunia tuitawale. Si tunaelewana? Na huwezi kutawala dunia ukiwa maskini.
Ndiyo.
Huwezi kutawala dunia kwa kutegemea mfuko wa mtu. Mbinguni anatawala Mungu peke yake. Sisi binadamu tunatawala wapi?
Dunia.
Tunatawala wapi? Sasa ukitaka kutawala dunia, means, na kutawala dunia sio kwenda kumkalia mtu kichwani.
Dunia.
Ni kwamba tu uishi maisha yako vile unavyopenda na watu ambao watakuwa wanakupenda wanakubaliana na wewe. Asikudanganye mtu. Yaani hakuna binadamu ambaye anachukiwa na wote, na wala hakuna binadamu anayependwa na kinachopendwa na wote ni
Wote.
Pesa.
Pesa.
haya, message sent. Sawa, tafuta hela, acheni ujinga.
Ndiyo.
Tafuta ukiwa na hela yako automatic una activate respect.
Pesa.
Ukiwa na hela tu, yani utaomba heshima. Eh? Jamani, hicho kitu hamjui. Eh? Ushakuta mama mwenye hela anapigwa?
Hapana.
Haya, shauri yenu. Benki haifanyaje? Haipigwi. Benki inapigwaga?
Hapana.
Ushaenda benki ukakuta mziki hata mkubwa sana, unakuta TV zimemutiwa, yani unaona tu picha picha, si ndio?
Ndiyo.
Kwenye hela hakuna makelele. Kimya, na unajifanyia mambo yako vile unavyotaka. Au uombi mtu wala uombi ruhusa. Kila kitu tu sawa, ndio hivyo.
Nani? Malkia wangu. Unaitwa majina mazuri mazuri. Sasa wewe nenda kategemee Bwana uone majina utakayopewa wewe na ukoo wako wote, si ndio eh? Kwa hiyo sasa hii ndo kazi yetu hapa, kuhakikisha kwamba wanawake wanajitambua kwa mfumo wa Mungu. Mfumo wa Kwa hiyo na makusudi kabisa nilijua kabisa wataniumbisha mfumo dume.
Mungu.
Nikasema ngoja niende nikasome vizuri, kwani Mungu aliagiza nini? Kwa hiyo mimi nawanyoosha nawapeleka huku kwenye Mungu, afu tupambane tuone. Hawawezi, kwa sababu haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Utapambana na maneno ya Mungu? Hawa utakuwa sio mzima. Huwezi. Mimi naazima maneno kwenye Biblia kwa ajili ya kuwasaidia wanawake waweze kujitegemea. Kuna sehemu kwenye Biblia tumeambiwa tutegemee wanaume. Sasa huu mfumo wa kutegemea wanaume ulitokea wapi? Ni wa kwetu huku, wanadamu walijitengenezea. Haufanyi kazi. Lazima turudi kwenye ule mfumo wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi na kwa hiyo nyinyi nendeni mkapambane. Fanyeni kazi, tafuteni kipato chako ukiwa na hela, yani utaona maisha yako yanavyokuwa mepesi. Mepesi kabisa, marahisi. Sawa eh?
Ndio.
Haya. Dada Irene, karibu sana.
Be.
Angalizo langu wa dada ambao ni watu wazima kidogo, wana changamoto kwenye hizi kazi. Uwe tu mnyenyekevu.
Ndio.
Uwe hiyo tu.
Mnyenyekevu.
Yaani hiyo ndo neno langu kubwa kwa wadada ambao kidogo sio wadogo wadogo kama hawa. Wewe hapa ndio kidogo mkubwa, si ndio?
Ndio.
Kawe mnyenyekevu. Usione huyu, maana unaweza kupata bosi mdogo kuliko wewe. Unaweza kukuta kama binti hapa au yule ndio bosi wako. Hakuna ubaya. Si ndio jamani? Tunapokuja kwenye biashara, mwenye nacho ndio bosi wako. Sasa wewe utashindana na unataka kuleta umri kwenye mambo ya hela na biashara. Eti kwa sababu yule ni bosi wako unataka kuamkie kisa wewe umempita umri. Kweli? Wewe hujakuta wazee wanaamkia vijana wadogo?
Hapana.
Shikamoo mtoto. Hujakuta hivyo?
Nishaona.
Ndio hivyo. Wewe ukikutana na bosi wako mdogo kuliko wewe, haijalishi, mhudumie vizuri na uwe mnyenyekevu, uwe na heshima. Unashangaa tu siku zimeenda, umepata cha kwako, unaenda kuendelea na maisha yako. Hutakaa kwake milele.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo usiogope yani, wala usijisikie vibaya kwamba yani mimi huyu ndo namfanyia kazi. Fanya kazi ndugu yangu. Hata mimi leo mambo yangu yakiwa hayaeleweki, nakacha hizi kucha zangu hapa vizuri tu, naenda kufanya kazi ya nyumbani kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu wote. Kwa nini? Kwa sababu natafuta. Nikishapata naenda kuendelea kufanya na biashara zangu, narudi kwenye maisha yangu ya kucha, nywele na kila kitu ninachotaka. Mpo hapo?
Ndio.
Haya.